Naam, nipo, nilikuwepo na nitaendelea kuwepo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Karibu sana, hii ni exclusive interview. Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, tunaendelea kuhimizana subscribe. Kitufe niko hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu, kibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kiki happen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini huu ni mwendelezo wa exclusive kubwa zaidi ambazo zinaruka kupitia hapa hapa Icon TV, na hii ni nyingine pia, na leo nipo na mwenyekiti wa vijana kupitia baraza la vijana la Chadema, Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa hiyo tuko naye leo hapa John Pambalu. Kikubwa zaidi tushai kuzungumza huko nyuma mambo mengi na bado tunaendelea kuzungumza naye kwa ujumla. Muda mrefu umepita sijapata fursa pia kuzungumza naye, kwa hiyo leo amekubali pia kukaa na sisi na tuna mambo mengi ambayo tunakwenda pia kuyazungumza. John, mambo vipi?
Ah, salama, habari.
Unaendeleaje?
Na mshukuru Mwenyezi Mungu naendelea vizuri.
Habari za muda mrefu.
Oh, ni njema.
Naona mambo si mabaya.
Oh, tunaendelea, tunapambana, tunapambana.
Nini siri ya mafanikio yako? Nimekuona sasa hivi unanenepa pia sana, huenda ikawa mambo ni mazuri.
Hapana, mwili tu unakuja na umri unaenda, na umri unaenda. Unajua tunaenda kuagaaga ujana hivi.
Majukumu yanaendaje? Majukumu yanaendaje?
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea vizuri, tunapambana, tumeungana, tuko pamoja, tuna movement, tunaendelea nayo. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana.
Umekaa kimya muda mrefu sana, hausikiki, hauonekaniki, huenda labda huko una vitu vikubwa ambavyo unavyovifanya pia chini. Hatulisikii baraza la Chadema, kuna nini ambacho kinachoendelea baraza la vijana kwa ujumla wake?
Of course mwezi huu tumekuwa na movement kubwa za chama ambapo kwa kweli kama baraza la vijana kama sehemu ya chama tumeacha majukumu yote tulionayo na tukaendelea na jukumu lililoko mbele yetu la Join the Chain operation ya mguu kwa mguu katika majimbo ya Dar es Salaam ambayo inaongozwa na mwenyekiti mwenyewe. Kwa hiyo sisi tuko pale tunaendelea na program ndani ya hiyo program ya chama.
Join the Chain mnamaanisha nini?
Join the Chain manake kuunganisha mnyororo ni kuunganisha nguvu ya pamoja ya wanachadema na wadau na wapenzi, watu wenye mapenzi mema na taifa letu la Tanzania kuchangia chama chetu kwa kutumia simu, kwa kutumia benki NMB ili chama kiweze kumove on na movements ambazo tunaendelea nazo. Kila mmoja anajua athari za uchaguzi uliopita na uamuzi ambao tuliuchukua kama chama kutokubaliana chochote kilichotokana na matokeo na uchaguzi uliopita. Kwa hiyo tukaamua sisi wenyewe kama chama kuendelea kujenga chama chetu wenyewe kwa nguvu zetu wenyewe, kwa nguvu za wanachama na za wadau pia. Kwa hiyo tumekuwa na program mbili kubwa ambazo tunaendelea nazo kama chama. Program ya kwanza inaitwa Chadema Digital ambapo tunaandikisha watu kwa njia za kidijitali na kutoa kadi za chama za kielektroniki ambapo watu pia wanalipa ada za wanachama kwa njia za kielektroniki. Lakini pia tuna operation ya pili inaitwa operation ya Join the Chain ambayo wanachama, wapenzi na watu wote wenye mapenzi mema na Chadema wanachangia chama hata kama sio chochote walichonacho, ambayo kwa kweli ndivyo ambavyo watu wanachangia chama chetu kwa namna moja ama nyingine ili kiendelee na movements zake. Kwa hiyo hizi operation mbili zote zinaenda sambamba, zinaenda vizuri. Na katika hiyo operation ya Join the Chain mguu kwa mguu ambako tumelenga kuwafikia wadau kule waliko kwenye shughuli zao za kawaida kwenye makazi yao. Tulianzia jimbo la Kawe na baadaye tukaja jimbo la Ubungo na baadaye tutaelekea Ilala. Ni sisi pamoja na mwenyekiti na timu zake zote tunatembea nyumba kwa nyumba kuzungumza na watu, kuunganisha watu katika mifumo yetu ya kidijitali, kupokea michango kwa wanaochangia, kuweka katika kudeposit kwenye akaunti zetu na vitu vingine. Kwa hiyo ni moja kati ya kazi ya political party yoyote kufanya fundraising kwa ajili ya kumove agenda ambazo tuko nazo.
Haya yote unayazungumza Pambalu kwa sababu umesema yote yanatokana na maafa tuzungumze, au yale yaliyotokea katika uchaguzi wa 2020. Tunajua kwamba yale yaliyotokea katika uchaguzi wa 2020 kwamba nyinyi hamkukubaliana na ule uchaguzi, lakini pia kuna tetesi au sio, ukiachana tu na tetesi, tunafahamu kwamba ruzuku ya chama huwa inatokana na wabunge ambao huwa mnawapata, lakini kula zile za urais ambazo huwa zinapatikana. Nataka nijue, mbali na nyinyi kukataa yale matokeo na kila kitu ambacho kimefanyika katika uchaguzi wa 2020, it means kwamba ruzuku pia nao mmeikataa ama mnaikubali, mmeikubali hiyo ruzuku, mnaipokea nyinyi?
Ruzuku takriban milioni 140 kwa mwezi Hiyo tumekataa, maana tuli deserve more than that, kwa sababu uchaguzi uligeuka kuwa uchafuzi, lakini light ungelikuwa uchaguzi ulio halali, sisi sio kupata milioni 140. Kwa hiyo yote yaliyotokana na uchaguzi, ikiwa ni pamoja na ruzuku ambayo kama umesema inatokana na idadi ya kura za urais na ubunge ambazo mmepata, sisi yale ambayo walisema Chadema mnastahili, it was milioni 140, hata nayo tumesema hapana. Kwa hiyo tangu mwaka 2020 hatukuwahi kuchukua chochote, shilingi 10 ambayo ni inastahili kuwa, ambayo ni ruzuku ambayo wao waliochafua uchaguzi waliona hii ndio inaifaa Chadema, hiyo hatukuwahi kuchukua.
Kwa hiyo hamuipokei hiyo pesa.
Ndio msingi wetu huo kwamba hatukubaliani na chochote kilichotokana na uchafuzi mkuu, ni pamoja na ruzuku ambayo ni milioni 140 kwa mwezi, ambayo almost sasa hivi zimefika zaidi ya bilioni 2, lakini tumesema hapana, tutaendelea kujenga chama chetu kwa nguvu ya umoja wetu. Lakini pia hata wabunge wa viti maalum ni matokeo ya uchafuzi uliotokea. Chadema sio ya kudeserve kupata hivyo viti 19, no, tulideserve more than that, lakini kutokana na uchafuzi uliofanyika ikaonekana tunastahili kupewa viti 19, hivyo na vyenyewe hatukubaliani navyo.
Kuna watu wanasema kwamba mnapokea hiyo ruzuku chini kwa chini, ingawa hamsemi huku mnaikataa kwamba mnapokea ruzuku, hamuipokee ruzuku, lakini mnapokea hiyo ruzuku chini kwa chini.
Yes. Hatupokei. Hicho ndicho nachoweza kusema, hatupokei. Wanasema nini kuhusiana na sisi? Ulitegemea adui zetu wasemeje? Walipaswa kusema hivyo sababu they are our enemies. Hao ni adui zetu ndio wanaosema hivyo. So huwezi ukamchagulia nini adui yako aseme juu yako. Anasema chochote anachotaka kusema. Kama walisema Lissu alijipiga risasi, na unaweza ukaimagine kwamba huyu kweli ni wa kujipiga risasi, utategemea watasemaje kwa sasa? Kama waliweza kusema oh, waliopotea walijiteka, unategemea wanaweza wakasema nini kwa sasa? Kwa hiyo sisi hatumchagulia adui aseme nini kuhusiana na sisi. Sisi tunachojua ni kwamba msimamo wetu ni huu na tunaenda vipi kuhusiana na chama chetu kikubwa. Wananchi na Watanzania wametuwezesha kuendelea kuexist, kuendelea kuperform shughuli zetu tangu walipochafua uchaguzi mkuu wa Tanzania kama hawajakaa mbali na Chadema. Tukisema tuchangieni, wanachangia. Tukisema changieni masuala ya kesi ya mwenyekiti, mawakili wanachangia. Tukisema changieni movement ya katiba mpya, watu wanajitolea, wanachangia. Chochote kile ambacho kwa kweli tunataka tukifanye sasa hivi kinabebwa na wanachama na wadau wa chama chetu. Hiyo ni jambo la msingi sana ambalo kwa kweli chama cha siasa lazima kijivunie kwamba kinaweza kikaexist na kuperform shughuli zake kikamilifu kikichangiwa na wanachama bila kuchukua shilingi moja kutoka serikalini.
Lakini hauzani kwamba John, kwamba itafika wakati wananchi watawachoka, kwamba kibubu kinatembea kila siku, tuchangie tuchangie tuchangie, wakati huku mmekataa ruzuku ya milioni 100 na ngapi hiyo ambayo unaizungumzia. Hamuhisi kwamba itafika wakati wananchi watachoka kuchangia pia chama chao?
Kwani lini watu walichoka kuchangia kanisani? Tangu mtu anabatizwa mpaka anaingia kaburini huwa anachangia kanisa. Lini mtu amechoka kuchangia msikiti? Jambo lolote lile ambalo kwa kweli ni jema, kwa kweli linasababisha sustainability ya nchi yoyote, watu wake huchangia. Wakina Nelson Mandela walianza kuchangiwa chama chao kile cha ANC tangu kimeanzishwa mwaka 1910, walichangiwa mpaka wakaja kupata uhuru miaka ya 90, almost miaka 80 watu wanachangia ANC na hawakuwahi kuchoka. Tanzania tangu wanaanzisha TAA ilikuwa inachangiwa na watu, wanaanzisha TANU ilikuwa inachangiwa na watu, mpaka inakuja kupata uhuru ilikuwa inachangiwa na watu. Kwa hiyo historical background inatuonyesha kwamba mkiwa mmesimama kwenye kozi ya kupigania nchi yenu, watu hawatochoka kuwachangia. Nimetoa reference ya South Africa, nimetoa reference ya TAA, baadaye ikaja kuwa TANU na ikasaidia kuleta uhuru katika nchi yetu ya Tanzania. The same kule Kenya, KANU ilichangiwa na watu. KANU haikuwa ikipata ruzuku kutoka serikalini, TANU haikuwa ikipata ruzuku kutoka serikalini, ANC haikupata ruzuku kutoka serikalini, lakini as long as walikuwa wanapigania cause, walikuwa wanapigania vision ya watu wa South Africa, hawakuwahi kuacha operation zao eti kwa sababu hawajachangiwa. Walichanga mpaka nchi zao zikakombolewa. Naamini kabisa watu wenye mapenzi mema na Tanzania watachanga mpaka pale Chadema atakapoikomboa hii nchi.
Ruzuku inawaathiri kwa kiasi gani kukosa kwenu kwa ruzuku?
Ingetuasili ungeweza kuona chama kina operate, ofisi ziko.
Mnaweza kujenga chama kama vile ambavyo mlikuwa mkijenga kuanzia 2015 mpaka kuja 2020?
Tena sasa watu wamekuwa na moyo wa kujitolea kuliko wakati mwingine wowote. Wakati huu unaona watu wa Njombe Makambako wanamaliza ofisi yao. Very standard office pale Makambako. Sasa hivi unaona mkoa wa Njombe unamaliza kujenga ofisi yao standard kabisa. Bunda wanaendelea kujenga ofisi yao standard kabisa. Hadi Kongwa wanajenga ofisi ya chama standard kabisa. Karatu wanajenga ofisi ya chama standard kabisa. Hakuna wakati ambapo watu wamejitolea zaidi kukijenga chama kama wakati huu ambao hatujawa na ruzuku, kwa sababu wanajua tusiposimama kwa nafasi yetu chama chetu hakitoweza kuperform. Kwa hiyo performance unayoiona katika level ya taifa leo, unaona BAWACHA walikuwa na kongamano kubwa zaidi kule Iringa. Tunafanya hayo tukiwa hatuna ruzuku. Umeona BAVICHA tumefanya operation, tumetembelea nchi nzima kuweza kucampaign, kufanya advocacy kuhusiana na katiba mpya, tumefanya tukiwa hatuna ruzuku. Umeona operation Haki ambayo iliendelea nchi nzima, ambayo iliongozwa na mwenyekiti kabla hajaenda gerezani, tumefanya tukiwa hatuna ruzuku. Tumesimama kwenye kesi kubwa kama inayomkabili Mheshimiwa Mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe bila kuwa na ruzuku. Mimi nasema katika kila changamoto Mungu hutoa fursa. Katika changamoto ya kuchafua uchaguzi mkuu uliopita, Mungu ametoa fursa ya Watanzania kuendelea kuiamini na kuichangia Chadema ili iweze kumove on.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.